Yule kijana wa Kitanzania anayefanya kazi katika kiwanda anapoumia apate malipo yanayofanana na kuumia kwake. Leo kijana anayefanya kazi kwenye kiwanda anapoumia kidole chake kimekatika, analipwa shilingi 300,000. Je, hii 300,000 inafanana na lile gonjwa alilolipata? Anapokatika mkono wake analipwa 800,000. Je, hiyo 800,000 inamtosha na yeye ameshapata kilema cha maisha? Majawabu yapo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Naomba tumpe kura nyingi Mzee Magufuli. Watu wengine wanasema wao watafanya. Magufuli ndiye aliyeleta hivi viwanda hapa Mkuranga. Magufuli ndiye ametuonesha dira. Tusingejua sisi leo kwamba mtoto wa Kitanzania anayepata ajali kazini analipwa 600,000 au 500,000 kama tusingelikuwa na hivyo viwanda. Tumejenga hivyo viwanda, ndio tumekwenda kujua hiyo changamoto ya kwamba wanalipwa malipo machache. Kwa hivyo kumbe ilikuwa ni lazima tuanze. Tumeanza, tumeyajua hayo ambayo ni kasoro, na sasa tuko tayari kwenda kuzirekebisha kasoro hilo kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Koragwa hoye! Haya, Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika miaka 5 iliyopita ametupa mradi mkubwa wa maji uko pale Mkwalia. Mtu yeyote akienda hospitalini pale Mkwalia ataona kuna tanki kubwa la maji linajengwa, ambalo tanki lile linaleta maji Dundani, linaleta maji mpaka Mwanambaya. Ndani ya muda huu mkitupa ridhaa, mimi Manda na Dr. Magufuli tutahakikisha maji yale safi na salama. Pamoja na kwamba halmashauri ya wilaya Mkuranga ilileta mradi hapa, tulikuleteni mradi wa maji hapa, bado maji yale ya Dr. Magufuli tutahakikisha kwamba mnayapata pia, ili Koragwa iendelee kukua, iwe na maji safi na salama, watu wawe na uhakika wa kupata maji mazuri ya kunywa wakati wote. Hongereni sana Koragwa.